Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Baada ya gari kutua, sasa kinachofuatia ni mikwaju kama yote. Diamond Platnumz ametangaza kwamba usiku wa leo anaenda kudrop new joint kwa sababu mashabiki wanauliza, Simba, mbona kama umepoa hivi? Gari imekuja lakini kama huonekani kutuamshaamsha tujue kama upo Tanzania. Sasa kupitia Insta story ya S2Kizzy pamoja na Instagram page ya S2Kizzy ameposti video ambayo alikuwa akipiga story na Simba wakiwa katika gari mpya. Yaani sasa hivi mambo ni gari mpya. Yaani ukiangalia gari unabaki unajiuliza kweli 1 billion na mapoint kadhaa yamelala pale. Yaani ndo Diamond Platnumz anatembea nayo tu barabarani kwa mbwembwe hizo. Sasa baada ya S2Kizzy kuposti video hiyo, pale chini akatujuza kwamba usiku wa leo wanaenda kuachia wimbo mpya kutoka kwa Simba. Haijafahamika ni moja kati ya ngoma ambazo zitakuwa katika albamu yake ambayo bado siku rasmi haijatangazwa itatoka, lakini amekuwa akiimba na alitujuza kwamba yupo katika maandalizi albamu yake alivyoenda kule Afrika Kusini na hata alipoenda juzi kati Marekani katika tuzo za BET, lakini pia alikuwa akiendelea kufanya maandalizi albamu yake. Sasa haijajulikana huu wimbo ambao anauachia usiku wa leo utakuwa ni moja kati ya ngoma ambazo zitapatikana katika albamu yake au ameamua tu kutupatia burudani ambayo sijui itakuwa naimbwa gari humo ndani, sijui atakuwa naimba nini, haijulikani, kwa sababu furaha ambayo anaonekana yuko nayo baada ya kuendesha kwa mara ya kwanza gari ya ndoto zake, kiukweli ni furaha ambayo imezidi kifani. Yaani ukimwangalia tu unasema Simba kweli amefurahi, kwa sababu mpaka anatukana. Yaani anaelezea, anatuambia kwamba tukagugo gharama thamani ya gari yake si mchezo. Anasema ni 1 billion na mapoint kadhaa. Jamani, hivi tukichukua ile bilioni 1 kwa mimi na wewe hapa ambaye tunazungumza, unanitazama na kuelezea, unaweza ukafanya kitu gani? Kwa sababu mimi kwanza nataka nikanunue limjengo la hatari, sijui nikanunue nini. Mwenzetu yetu kanunua gari tu anaendesha barabarani. Simba, Simba hatari. Sasa hicho ndicho ambacho tunataka kukujuza kwamba Diamond Platnumz usiku wa leo anaachia goma. So kama mkao wa kula ukiwa kama shabiki yake, watu tu wanataka waone mle ndani anaimba nini? Inaimbwa gari mpya iliyotua au kuna vitu vitu vinakuja? So get ready kwa ajili ya kusikiliza ngoma mpya kutoka kwa Simba. Lakini mbali na story ya gari, story ya ngoma mpya, Zari bwana ni kama vile naye amekuja na jambo lake. Kuna video ambayo imepostiwa na Mama Dangote katika Instagram page yake ikimuonyesha mtoto wa Diamond Platnumz pamoja na Zari, Princess Tiffah, akiwa analia. Na analia pale anasema kwamba amemiss kuja Tanzania. Yani anahitaji kuja nyumbani kwao. Tunafahamu wanaishi kule Afrika Kusini. Sasa mtoto analia kabisa machozi, mama yake anamnyamazisha, anamwambia basi tutaenda, tutaongea na bibi, sijui tutafanya nini. Sasa baadhi ya watu katika mitandao wanasema kwamba eti Zari atakuwa ni yeye ndiye amepamisi nyumbani Tanzania, lakini si Tiffah. Ile Tiffah tu ni kisingizio, kwa sababu ameiposti Mama Dangote kupitia Instagram page yake, na baada ya kuiposti akaandika pale, Zari niletee mjukuu wangu. Umeona kwamba yeye mwenyewe pia amemiss mjukuu wake. Ni juzi kati tu mwaka huu huu walikuwa hapa nyumbani Tanzania. Sasa sijui ni kitu gani ambacho amemisi, lakini si unajua yule mtoto na baba yake wanapendana sana, na hisi atakuwa amemiss baba yake. Na baada ya Mama Dangote kuposti video ile, alikuja kuposti screenshot ambayo ilikuwa inaonyesha walikuwa wanawasiliana yeye na mjukuu wake kupitia video call. Kwa hiyo aliona bora ampigie aweze kumwambia labda baba akija utakuja. Kumbe tayari baba alikuwa ameshatua nchini Tanzania. Kwa hiyo muda wowote tunaweza tukamuona Zari anakuja kutia baraka zake katika ile gari mpya ambayo imetua, kwa sababu tuliona ile Cadillac, moja kati ya watu ambao walitia baraka zao katika ile gari ni Zari pamoja na watoto wake. Na kwa mara ya kwanza tuliona ameposti Prince Nillan, ndio tukajua kwamba kuna gari mpya imeingia mjini. Kwa hiyo Zari hivi karibuni na watoto wake wanaweza wakaja nyumbani Tanzania. Sasa watu wanajiuliza, hawa watoto hawasomi? Mbona kila siku wanataka kuja kwa baba yao? Kama vipi Zari, si uhamie tu Bongo?
Tuna shule nzuri ambazo zinaweza zikafundisha watoto wako na wakapata elimu bora kabisa. Kwa hiyo mambo ya kila siku South Africa, sijui Tanzania, njoo tu Bongo. Afu kaka yetu sasa hivi yuko single. Na kitu kizuri ni kwamba Tiffah alishatujuza baba na mama wako in love. Kwa hiyo lolote linaweza likatokea.
Eh bana.
I'm out here.
Damn it.
Zombie, sogea zombie.
Madangote kalipokee basi. Oya kaka, kama unaona linakushinda nikusaidie kuendesha.
That man. This is miracle.
That's how we do. That's how Swahili Nation does.
Man.
You know how we do.
Eh bana.
I'm out here.
Eh bana.
Zombie, sogea zombie.
Damn it.
Zombie, sogea zombie.
Madangote kalipokee basi. Oya kaka, kama unaona linakushinda nikusaidie kuendesha.
That man. This is miracle.
That's how we do. That's how Swahili Nation does.
Man.
You know how we do.
Eh bana.
I'm out here.
Damn it.
Zombie, sogea zombie.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.